Nam, tusonge mbele. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amekosoa matumizi mabaya ya serikali ya vikosi vya usalama kwa uwindaji wa kisiasa badala ya kuvitumia kuokoa maisha na kuzuia uhasama kati ya jamii mbalimbali nchini. Seneta huyo wa kaunti ya Nairobi alilaumu serikali kwa masaibu yanayomkabili aliyekuwa waziri Raphael Tuju baada ya polisi kuvamia majengo yake. Akiongea katika kanisa la Word Temple huko Meru katika kaunti ya Meru, Sifuna amesisitiza kwamba hata wananchi wa kawaida anaweza kuona kwamba Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza zile ajenda 10 ambazo zilikubaliwa kati yake na hayati Raila Odinga, hasa kuhusu mauaji na utekaji nyara, matumizi ya rasilimali za umma na uhuru wa kujieleza.
Who told you that lazima tuishi tu hivi kila siku ni uoga, tukipost kitu kwa Facebook unashikwa, sijui vijana wananyongwa, sijui nini. Wameingililia hata vijana wetu wanashikwa, wazee pia wanashikwa. Mzee mmoja ambaye ni board member wa Nairobi Hospital jana, familia yake naijua, wananipigia simu usiku, baba yao amechukuliwa amepelekwa police station kwa sababu ile mzozo iko pale Nairobi Hospital, a private dispute. Polisi wameingililia kwa nini? Kujaribu ku intimidate watu kwa sababu kuna wakora wanataka kuchukua hiyo hospitali inaitwa Nairobi Hospital. The same thing na wanafanya na mali ya Mheshimiwa Raphael Tuju. Kama baba angekuwa, hii vitu haingekuwa inafanyika. Walingoja baba akufe wakaanza kufukuza marafiki yake. Na ndio kwa maana mimi, kwa sababu mimi ndio SG, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila. Ukiniita na nataka kuassure all friends wa Raila, because I know and I saw what you did for that mzee, kumfikisha mahali alifika. I will never abandon you. I want to assure you that. I will never abandon you. Hiyo ndio heshima tutapea baba.
Wakati ulimwengu ukigubikwa na migogoro